Watu wawili ambao majina yao hayajafahamika wanaodhaniwa kuwa ni majambazi wakiwa na silaha ya aina AK47 na pikipiki boxer nyeusi isiyokuwa na namba za usajili wameuawa kwa risasi na jeshi la polisi wilayani Tunduru. Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma, kamishina msaidizi wa polisi Alfred Hussein amesema tukio limetokea Januari 14 mwaka huu majira ya saa 3 za usiku katika kijiji cha Msagula kata ya Muhesi wilayani humo, huku akidai watu wao walikuwa na lengo la kwenda kufanya uhalifu wa unyang'anyi fedha kwenye maduka yanayotoa huduma za kifedha, na jeshi la polisi lilifanikiwa kuwadhibiti kwa kuwajeruhi kwa risasi watu hao sehemu mbalimbali za miili yao, na baadaye wakakimbizwa hospitali, lakini wakati wakiendelea na matibabu walifariki dunia.
Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma katika kuzuia na kutanzua uhalifu mnamo siku ya tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2024 majira saa 3:30 za usiku tulipokea taarifa kutoka kwa wasili wetu kuwa huko katika kijiji cha Msagula kata ya Muhuwesi tarafa ya Kanakapanya wilaya ya Tunduru kuwa kuna watu wawili wenye silaha wanaodhaniwa kuwa majambazi wakiwa na pikipiki aina ya TVS rangi nyeusi isiyokuwa na namba ya usajili wa kutokea Tunduru mjini kwenda katika kijiji cha Masagula wakijiandaa kwenda kufanya uhalifu wa unyang'anyi wa kutumia silaha katika maduka yanayotoa huduma za kifedha. Baada ya kupata taarifa hizo, kwa haraka kabisa tulitengeneza mtego kuweza kuwafuatilia na kuendelea kuwafuatilia watu hao. Tukiwa katika mtego wa kuendelea kuwafuatilia, baada ya watu hao wanaodhaniwa kuwa majambazi kufika kwenye eneo walilokusudia kufanya uhalifu, waligundua kuwa jeshi la polisi lilikuwa linawafuatilia, na ndipo baada ya kubaini hivyo walianza kufyatua risasi ovyo kwa kuwalenga askari. Ndipo askari kwa kujihami walianza kujibizana nao na kufanikiwa kuwajeruhi kwa kuwapiga risasi majambazi hao katika maeneo mbalimbali katika miili yao, na kuwafanikiwa kuwakamata wote. Walikuwa wawili wakiwa na silaha aina ya kivita aina ya AK47 ambayo imefutwa namba zake za usajili ikiwa na risasi 14 ndani ya magazine na simu mbili aina ya Itel ambao baadaye zilikuja kutambuliwa na watu mbalimbali ambao zilichukuliwa kwa njia ya uhalifu. Jitihada za kuwakimbiza watu hao baada ya kujeruhiwa kwa risasi hospitali zilifanyika, lakini kwa bahati mbaya wakati wakiendelea kupata matibabu waliweza kufariki. Miili ya marehemu hayo imehifadhiwa katika chumba cha maiti katika hospitali ya wilaya ya Tunduru kwa ajili ya uchunguzi wa daktari na utambuzi wa ndugu na taratibu zinazofuata za kimazishi. Wito kwa jeshi la polisi kwa wananchi. Jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi wote kutokujishughulisha na vitendo vya uhalifu kwa sababu vina madhara mabaya. Aidha, tuendelea kuomba wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za kihalifu na uhalifu ili tuweze kuwabaini na kuweza kuwashughulikia mapema kwa mujibu wa taratibu. Kupitia taarifa za wananchi, basi tuweza kudhibiti uhalifu na mkoa wetu wa Ruvuma kuendelea kubaki kuwa eneo salama na wananchi kuendelea kujishughulisha shughuli za maendeleo. Ndugu wananchi, kama tulivyosema, majambazi hao walikamatwa na silaha.
Nikiripoti kutoka makao makuu ya jeshi la polisi Songea mkoani Ruvuma, Kazawa Wasafi Media.